Mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Selekwa ameitaka Benki ya Wananchi ya Mufindi MUCOBA kuwathamini wateja wadogo kwa kuwa benki hiyo inamilikiwa na wananchi ambao ni wateja muhimu wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo hususan kilimo, ufugaji, biashara na mazao ya misitu ndani ya wilaya ya Mufindi. Akifungua mkutano wa wanahisa wa benki hiyo, Dr. Linda amesema mwanzilishi wa benki ya Mufindi marehemu Joseph Mungai aliweka misingi rafiki kwa wananchi wa benki hiyo, hivyo benki ina wajibu wa kufuata miongozo iliyowekwa na mwasisi huyo ili wananchi wa Mufindi waendelee kunufaika nayo.
Ninatamani kama nilivyokwisha kusema kuiona hii benki ikiendelea kusaidia watu, ikiendelea kusaidia wakulima, ikiendelea kusaidia watu wadogo. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kabisa kwamba wale wanaosimamia benki hii katika level ya wilaya watawathamini wateja wadogo kama ambavyo wanawathamini wateja wakubwa.
Kuhusu changamoto kwa wateja, Dr. Linda amesisitiza kutoa elimu kwa mteja sanjari na kutumia utu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kibenki ili kumfanya mteja au sehemu ya familia ya benki na si kutumia nguvu.
Matatizo yapo na yapo kwa kila mmoja. Inapotokea wananchi wetu wanapata changamoto, hebu naomba tutumie ubinadamu. Nafahamu fedha zinatunzwa kwa kanuni na taratibu, lakini ubinadamu pia tusiuache nyuma. Ninasema hivyo kwa sababu sitamani kuona mwananchi mdogo anauziwa nyumba, anauziwa vitu vyake kwa sababu ameshindwa kulipa benki ya.
Sanjari na maelekezo hayo, Dr. Linda amewapongeza wawekezaji kutoka PBZ ya Zanzibar kwa kuonyesha maana halisi ya muungano kwa kuunga mkono uwekezaji katika benki hiyo ya MUCOBA.
Niwapongeze sana wenzetu wa Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Mnatoka mbali kila mara na mmekuwa na hisa 75%. Mngekuwa wa binafsi mngesema tunaweza kuwekeza 75% yote kwa watu wa Mufindi tukaacha watu wetu, maana nina imani hakunaga sehemu ambayo hela zimetosha. Kwa hiyo ukiona wamefika mahali wamekuwa na moyo, wamewekeza kwetu wana Mufindi, basi ni jambo la kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu hawa wa PBZ. Tunawashukuru sana na tunatambua mchango wenu kwa jinsi ambavyo hii benki imekuwa ikisaidia. Tunatambua mchango wenu mkubwa sana katika kuendeleza uchumi wa Mufindi, na nyewe wenyewe nafikiri ni mashuhuda wa jinsi ambavyo Mufindi na Mafinga inakuwa kwa kasi.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika wilaya hii ya Mufindi, mimi ni Shalom Robati.